Sababu wanakaa wanajidai ni mfumo wa vyama vingi, lakini watu wakitaka kuchagua chama kingine kinapigwa konzi. Polisi anaagizwa la kufanya, usalama wa taifa unaagizwa la kufanya, tume ya uchaguzi inaagizwa la kufanya. Kwa hiyo watu hawapumui. Maendeleo hakuna, lakini lazima tupige makofi. Njaa imejaa, watu lazima tuseme tumeshiba. Umaskini umeenea kila mahali, tutembee vifua wazi, tunajidai kuna joto, kumbe hatuna nguo. Ndio vyama hivi kongwe vinavyotufikisha. Lazima viondoke madarakani. Sisi wengine tumetoka CCM, kule ndio kulikuwa na makulaji. Ndio ningekaa kule waziri mkuu mstaafu, mimi kila kitu. Kwa hiyo tumekuja huku pamoja na mateso tuliyokuwa tunayajua na tunaendelea kuyapata, lakini tunasema lazima maslahi ya umma ndiyo yawe mstari wa mbele kuliko maslahi binafsi. Vyama vya upinzani duniani kote, vyama vya upinzani, hata ungeenda Uingereza, ungeenda Marekani, ungeenda wapi, ungeenda wapi, ndiyo vyama vinavyotetea maslahi ya watu wanyonge. Tusidanganywe kwamba CCM inatetea maslahi ya wanyonge, hiyo sahau. CCM inasimamia maslahi yake ya kubaki madarakani. Kama mnasikilizaga hata bungeni, na ndio maana wamezima sasa bunge, hatulioni tena, ili msiwasikie wakina Heche wakiongea. Lakini nadhani tunazipata kwenye simu. Mbunge wa CCM anaweza kaongea wakina Heche. Mbunge wa CCM atathubutu kuchallenge kwamba serikali imetumia fedha vibaya, serikali hii imefanya hiki, serikali hii imefanya hiki, hela zilizokwenda mahali fulani sio sahihi, hela zilizoenda kujenga uwanja wa ndege Chato sio sahihi, hela zilizoenda kujenga hiki mahali fulani sio sahihi. Mbunge wa CCM atathubutu? Waitara ameshindwa kuwatetea akiwa upinzani, ambapo mdomo ulikuwa wazi. Sasa anawaambia wana Ukonga, nichagueni nitaenda kuwatetea, lakini bungeni mimi nitakuwa nimeweka maji mdomoni siongei. Ndio maana yake. Ukishakuwa mbunge wa CCM ni mbunge wa chama tawala, unafuata masharti yale ambayo chama inataka. Mkiingia kwenye caucus ya CCM unaambiwa funga mdomo. Funga mdomo. Ndio mnataka kwenda kuchagua mbunge anayeambiwa funga mdomo. Alikuwa mahali ambapo alikuwa anaweza kufungua mdomo, hakufungua, amewakimbia. Sasa mnataka kwenda mahali ambapo hawezi kuongea. Peoples. Peoples. Kwa hiyo ndugu zangu, nataka niwaambieni Watanzania, na nataka wana CCM sana wanisikilize. Hili jambo ambalo chama chenu kinafanya cha kutaka kuua demokrasia, wana CCM wanafikiri ni CHADEMA inauawa, lakini ni wao watakufa pamoja na wote wengine. Demokrasia ikifa hakuna amani wala utulivu katika nchi. Kinachoweka utulivu katika nchi ni kuwa na demokrasia. Kwa hiyo mtu yeyote ambaye anathubutu kuua demokrasia, huyo ni adui wa taifa hili. Wanaonunua wabunge na madiwani ni maadui wa taifa hili, kwa sababu wanataka kuja kutuingiza kwenye mfumo ambapo watu wataamua kutumia nguvu zingine ambazo tunaomba Mungu zisitumike. Tunaomba demokrasia ipewe nafasi yake na demokrasia.
Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe hapo chini. Asante.